Kwanza kabisa pia nataka nichukue nafasi hii ndio niweze kusema pole kwa familia ya Moses Kipkurui Korir. We have noted he was a great leader. He was a great role model. Kwa hivyo nataka niambie Mama Safina, poleni mama. Kupoteza mzee ni uchungu sana. Nataka pia niambie the children, Bernard Kibet Kirui, Mercy Kipruto, Lydia and Geoffrey. Nataka niambie nyinyi poleni sana. I know how you feel during this particular moment. It's painful. Lakini nataka niseme ya kwamba Moses hapa si nyumbani. All of us, we are on transit. All of us tuko kwa safari. Na mimi nataka niseme Moses ametutangulia. Ametutangulia, ni vile tu hatujui, sisi hatujui siku ama ni saa. So on behalf, I'm talking on behalf of my family, and I'm also talking on behalf of the great people of Kuresoi South, my employers, who never got the opportunity to say poleni. Kwa hivyo nataka pia nichukue nafasi hii niseme ingao mzee amepumzika, ametuachia changamoto. Yeye alifanya yote ambayo ilikuwa inatakikana kufanyika dunia hii. Alichunga familia yake vizuri. Alisomesha watoto. He participated in a number of community projects in this area and even in Kericho. So mine is to urge the children to follow the footsteps of Mzee. And I want to commend them because so far, the children who are brought up with Mzee and Mama Safina, already they are on track. We are happy with what they are doing. Kwa hivyo watoto wa familia hii, I want to commend you for what you are doing so far. Amache alenjo kongoi. Kionam konetutikab mzee, akonam konetutikab mama, ak kekere okilegei. Moche aleo kongoi kabisa. Makitinye wasiwasi en okwek. Nerube, nataka nichukue nafasi hii kumpongeza waziri wetu Bwana Kipchumba Murkomen kwa kupata nafasi ya kufika hapa. I know you have a lot of work taking care of the entire country. Sio kazi rahisi. Na tunakupongeza sana. Tangu uingie kwa hiyo ofisi, there is a lot of stability in the country. Na amache amwa ale uon kituiyo chito ak kasit, ana une? Kituiyo ak kasit soe. Kazi ilipata mtu. Maunoto? Kwa hivyo Bwana Murkomen, tunafurahia kazi yako. Bwana Senator, pia kazi yako ni kubwa na kupongeza sana. Pia umetusaidia. We have been having several meetings with you. And I want to say on behalf of these great people that we are happy. Mambo ya caveat, mkiwa na waziri, mumetusaidia. Hawa watu wamekuwa na shida ya caveat miaka mingi sana. Lakini tangu rais wetu Dr. William Samoei Ruto aingie ofisi, aliamua ya kwamba hii shida ya caveat iishie. Kwa hivyo tunashukuru rais. So hivi karibuni watu wetu sasa wanaanza kutumia title deeds Kuomba pesa. Walikuwa wamehangaika sana miaka mingi. Kwa hivyo Waziri Murkomen, I know that's an issue we have been discussing in the cabinet. Aaron Cheruiyot, I know you have really put in a lot of effort in that matter. So we want to thank you because of that. Waziri, this is a big day in our, we have lost a great person here. Na kwa heshima ya huyu mzee waziri, na kwa heshima ya director ya UDA, a very humble man, very humble, very humble man. Hata leo hao watu wamejua kumbe leo tuko na mtu mkubwa area hii. This guy is very humble. Watu wengi hawakuwa wanajua anafanya kazi aina hiyo. Amekuwa akitusaidia kwa mashule hapa na mambo mengi. But he's very humble. Mumeshika yeye mkono. Na kwa sababu ya heshima yake, I want to request one or two projects. Leo sio mambo ya kuomba mambo mengi, lakini mimi nataka tu niombe moja mbili, not more than 10, kidogo tu. Ya kwanza waziri, tuko you know, this sub-county is a new area. Watu wengi wametoka hata Bomet wako hapa. Wale watu ambao walikuwa nasema huko Bomet jana ama ilikuwa juzi, hatutaki kitu ambaye inaitwa must go. Wengine wako hapa, eh? Wako na relatives hapa. So I just want to request your sisters to put up our sub-county headquarters hapa Keringet. DCC ana ofisi, our district sub-county officers, maofisa wote wanahangaika hapa. So that is a passionate appeal to you. Another request, Waziri, I want to put across. This is a very productive area. And we have farmers here who are really hardworking. With Senator Aaron Cheruiyot, I know you sit in the cabinet. Because of huyu mzee, a great role model, and our director ambaye amesimamia UDA vizuri sana. Kuna barabara inasumbua watu hapa. Hii barabara kutoka Bombo kuja Bandiat ielekee Soitaran hapa market iwekwe lam tu, few kilometers, around 5 kilometers peke yake, na tutakuwa tukikaa tukikumbuka kabisa siku ya leo, siku ambayo tunapumzisha mzee. Hiyo barabara ikitengenezwa tutakuwa tukikumbuka kabisa. Otherwise, waziri, you are the immediate former minister for roads, and I want to commend you for the good work ambayo ulifanya. Ulikuwa umefungua file ya hii barabara kutoka Silibwet, kutoka Mauche, Bombo kuelekea Silibwet. Already you had that file in your table. Lakini sasa changes na ikatokea. But I know you still sit in that cabinet. So it is my prayer that the works you had started siwe completed. Kwa hivyo tunaomba hii barabara ya Mauche, Bombo, Olenguruone, Silibwet ikamilike. Hiyo tu, sina mambo mengi siku ya leo. Sitaki niombe mingi vile nilisema. Sitaki niombe mingi. Hiyo mbili tu. DCC apate ofisi yake with the DO, tutashukuru sana. And you will be our chief guest of honor. Siku ya kufungua hii ofisi, tutakuita ufungue hii ofisi.